Kwĩna ũthoni ũrakua haha? Thengio, Ngai amwĩke wega.
Hey, guys, niliwaambia nini? Niliwaambia Rigathi Gachagua ana control Mlima Kenya, na nikakwambia namba 2, kuna baadhi ya viongozi wako upande wa William Ruto, lakini ukweli ni kwamba come 2027 wanamwacha kwa mataa. Nataka ujionee mwenyewe. Hey. Sasa juzi Rigathi Gachagua amekuwa upande wa Murang'a. Na ukitaka kujua Rigathi Gachagua ana control Mlima Kenya, hata hadi na viongozi, unajua ni wale tu wachache bado wako kwa William Ruto, lakini wataki kuonyesha dalili ya kwamba watakuwa side ya Rigathi Gachagua. Juu watakatanisha hizi doo ambazo William Ruto anawapatia usiku na mchana kuendelea kumfanyia kampeni za two term. Umeona guys? Sasa ni heri upokee pokee pesa ili ufanyie pia campaign 2027. Hautapeana zote wananchi. Hiyo ni obvious ya hao viongozi wa William Ruto. Hiyo ni lazima. Na Kasongo lazima achanuliwe venye Gachagua huwa anatuambia. Sasa wakati Rigathi Gachagua alikuwa upande wa Murang'a, akasema ya kwamba kama Irungu Kang'ata atakataa kujoin DCP party, yeye anaenda kupeana mtu mwingine. Sikiza kwanza.
Kwa hivyo hapa Murang'a, mtu yangu kabisa ya kunisaidia mbele kwa serikali ambayo tunaunda ni huyu PS Wairagu wa maji. Nilimwambia kwanza asipiganie kiti ya gavana, akuje tufanye kazi na yeye, si ndio? Lakini mimi napima pima tu. Huyu Kang'ata akihepa nione hakuji DCP, namfukuza yeye, naleta Irungu, alafu tunaendelea.
Umeona guys? Huyo ni Rigathi Gachagua. Sasa leo William Ruto ameingia Murang'a. Gavana wa pale ni Irungu Kang'ata. Nataka ujionee venye William Ruto amepata aibu kubwa mbele ya wananchi wa Murang'a. Yaani unajua wakati William Ruto amekaribisha Irungu Kang'ata kusalimia wananchi, kitu ya kwanza wanajua huyu anaenda DCP. Zilikuwa shangwe na vigelegele. Angalia.
Tuendelee. Thank you very much. Asante sana.
Haya, niko hapa na gavana wetu Bwana Kang'ata.
No, nataka usikize speech ya huyu Irungu Kang'ata declaring that, hata unajua ni kibahati tu nimekujoin Rais William Ruto, lakini siku zingine usiponiona ujue tu niko kwa shughuli zangu, maybe mvua inanyesha nini and so on. Lakini ukweli ni kwamba huyu jamaa alikataa machoni pa William Ruto na mbele ya wananchi wa Murang'a kusema two term. Alikataa katakata kwa sababu huyu ni jamaa ana join DCP anytime from now. Sasa William Ruto, unajua hata wakati nimekuwa nikiangalia William Ruto akiongea mbele ya wananchi juu ya gari, wananchi wanaangalia tu William Ruto, yani hata nikasema hata tu kusema two term hakuna. Hata tu two term hakuna, kweli ground imekataa. Ensure umelike tafadhali, ili ifikie watu wengi. Wale wageni wote, ensure mnajiunga na sisi tu hapo chini kwa kubonyeza alama ya subscription kwa Facebook and TikTok, ensure unatufollow. Asanteni sana. You see guys, huyu ni Irungu Kang'ata. Unajua outshining the president. Unajua rais ameingia pale, hakuna mtu anampigia shangwe na vigelegele. Hakuna mtu anamkaribisha kwa, yani kuonyesha kwamba tuko na furaha, rais amefika. Yani rais, unajua umeona rais amefika hapa. Unaona, unakuwa na furaha ndani ya moyo wako. Kwa sababu pia maybe miradi zimewafikia. Lakini zote William Ruto anaongea ni lies. Hakuna mradi inaenda pale. Wakati Irungu Kang'ata amekaribishwa. Angalia maneno.
Tuendelee. Thank you very much. Asante sana.
Haya, niko hapa na gavana wetu Bwana Kang'ata.
Yeah. Ndauga kaũndũ mũkauga power. MYS, Kang'ata Care, uji, ECD, inua masomo, inua mkulima, inua mkulima. Mwenye naniona mikono juu, mikono, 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 mikono. Your Excellency, karibu hapa Murang'a.
Wajua Waswahili walisema heshima si utumwa. Your position as a county governor lazima tuipatie heshima, si ndio? La pili, Your Excellency, mkiwa na His Excellency the Deputy President, Professor Kindiki, ni kwamba hata kama leo mtazunguka Murang'a na kesho ukinikosa mahali kwingi, sina ubaya, ni hii shida ya mguu, si ndio? But of course ningetaka kuwa everywhere because I have to respect your authority and your office. Sisi kama watu wa Murang'a, our vision ni wakati lives za watu wa Murang'a zimechange. Sisi tungetaka tuje na ideas na vision ambazo zitasukuma Murang'a iendelee mbele. Our main agenda, Your Excellency, ni mambo inahusu industrialization.
Yeah guys, hiyo ni lecture to William Ruto. Hiyo ni lecture na hiyo ni idea nzuri kabisa kwamba tunafaa kujenga industry na sio affordable houses kwanza. Unajua ukijenga industry kama kitu ya kwanza, then next unajenga affordable houses karibu na hapo. Juu sasa watu watakuja kufanya pale kazi, wakati unafungua hiyo industry wataishi kwa hizo nyumba. Hiyo ni idea nzuri, lakini William Ruto hana hiyo mawazo. Yeye anajenga tu affordable houses kila mahali mall, kila mahali mall, kwa sababu hakuna vingi utakuja kujenga affordable houses then hata watu hawana kazi. Mtu atakujaje kuishi hapo? Hiyo nyumba ni more than 10,000 ama 15,000 per month unalipia. Unafanya wapi kazi? Hakuna. So tuletee industry, tutafanya kazi na tutaishi kwa hizo nyumba. Unasikia guys? Akaendelea.
Tuke na venye tutatengeneza viwanda ambazo hawa vijana wakimaliza kazi wanapata kazi, si ndio? And that's why, Your Excellency, tunasukuma sana maneno ya industrial park pale chini, which requires support kutoka national government in terms of stima, utilities, barabara ambazo ni very expensive juu hawa vijana watamaliza kazi hapa shule na watataka employment. We believe, Your Excellency, partnership ya national government na county government zikishikana zinaweza collaborate, Murang'a i become a more industrial county, tusukume Murang'a twende mbele, si ndio? Hau nega keginye hau tondu kwiragwo cira munene ta wake kwina thoni waku haha. Thengio, Ngai amwike wega.
Umeona guys, it is clear. Hawa watu story ya tutam hawako. Hawako nakwambia. Na ndio nikaamini ya kwamba Rigathi Gachagua amefunga Mlima Kenya. Hakuna shortcut William Ruto atatumia pale. Unajua mimi napenda Wakikuyu zaidi. Wakikuyu wakiamua ni block. That's why nawapenda kabisa. Wakiamua ni huyu, wanakuanga tu na hiyo intention moja. Na ndio maana naomba Wakenya pia tukue na hiyo intention moja. 2027 tutafute uongozi, tutafute kiongozi ambaye atakuja kutusaidia kesho kabisa. Tuone pia kweli tumesaidika, kweli tumetoka mbali. Tulikuwa tunaangamia. Umeona guys? Na ikawa ni kama itoshi. Sasa ukweli ni kwamba William Ruto kama kawaida mambo ya lies. Jana nimefurahia kwanza kuona Rigathi Gachagua akisema kwamba William Ruto kutoka Italy, make sure umefanya nini? Umeombewa ili roho ya uongo ikome. Sikiza.
Na Kasongo tunakuambia kabla utoke Italy, tafadhali tafuta Pope akuombee upunguze uongo, si ndio? Si aombee apunguze uongo? Tena Pope akuombee uache kwenda kupiga Wakristo na wahuni ndani ya kanisa. Sasa nimemwona Italy analia, oh, msiangalie mambo ya mtandao, watu ya mtandao muendelee. Kasongo is feeling the heat. He is crying in Italy ati wasikize mtandao. Hii mtandao ndio dawa ya Kasongo. Muendelee kuinject na kumwanika.
Juu William Ruto akiwa pale Italy akasema kwamba hey, msipotoshwe na mambo ya mtandao, mtandao inadanganya, lakini ukweli ni kwamba William Ruto ako na uoga ya mambo ya mtandao. Mtandao ndio inamalizia William Ruto. Ukiangalia Gen Z wote wako kwa mitandao, wanafuatilia mambo ya hii serikali kwa mitandao. Unajua Gen Z wanaweza kosa kwenda mkutano rally, na ukuta wanafuatilia wapi? Kwa mitandao. Sasa William Ruto anaogopa kabisa, ndio maana ulikuwa unaona jamaa alikuwa ana sponsor hiyo bill iende parliament, wapitishe TikTok itolewe, wakiendelea kuangalia pia mitandao zingine kama YouTube, wapi, X, waanze kufunga. Juu zinamalizia William Ruto, believe me or not. Sikiza akiwa Italy.
Hamjambo? Mambo? Mko area?
Hata mimi niko area. Kwanza, what language do we speak? Huh? Tuongee Kiswahili ama tuongee Kiingereza? Ati Italiano? Waheshimiwa mawaziri mlio hapa, ndugu principal secretaries na Wakenya wenzangu, mimi nimefurahi sana kufika hapa jioni ya leo. And in the interest of those who may not understand Kiswahili, I want to say how grateful I am to have this engagement with the fellow citizens of the Republic of Kenya here in Rome. And looking at the numbers here, I didn't know that it was possible to have a rally in Rome. You know, Rome looked like it was far. But I think because of the growing diaspora community, not just here in Italy, but globally, we are very proud that when we find moments like this to share as people who come from one country, to share matters to do with our motherland and all the other issues that are necessary for you who work in the diaspora. I am very proud of what I have seen the Department for Diaspora Affairs doing, and it validates the request that was made by Kenyans that it is correct to have a department or a ministry that engages Kenyans in the diaspora. I think that request was not in vain. It is now clear to me that the request that was made by the people of Kenya was right, and it was the correct thing to do. We will continue with the leadership of the Ministry of Foreign Affairs to engage citizens like yourselves in the diaspora. And I must congratulate all of you for the contribution you're making to wherever it is that you work, but much more importantly, the contribution you're making to our country. As the Prime Cabinet Secretary has said, I've just appointed an ambassador to the Holy See because of the importance of Vatican. We have many students here who go to college here. We have many priests, and recognizing that the church plays or played then and even now a very important part in nation building. It was just important that we deepen the relationship between Kenya and Vatican. And I'm very happy that shortly, in a couple of weeks, maybe a month or so, we will have a new ambassador here. Read a lot of stories in social media. Most of the stories in social media is not correct. Most of it is fake. Most of it is misinformation. Three quarters of it is disinformation. And so it's good to get a correct picture of where we are as a country. We have consolidated the place of Kenya. I am very proud of the progress that we have made. You know, when I made commitments to the people of Kenya during the campaign, many people thought I had overpromised. They actually told me as much. And some of them were sympathizing with me. In fact, I remember one bishop telling me, "It's okay, you know, it's understandable that sometimes you make commitments for the sake of getting votes, but you must not keep all of them. You can leave the difficult ones." And I remember telling him, "I intend to keep every commitment and promise I made."